Bismillahi rahmani rahim wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Amma ba'd. Huyu mtoto wetu ambaye tuko pamoja hapa, nyote mwamfahamu, ni mtoto wa kheri sana, ni mtoto aliyebarikiwa, jina lake Umar, na sisi sote twajua ushujaa wa Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Saidna Umar alikuwa shujaa, na ushujaa watakiwa katika mambo mazuri, katika mambo ya kheri, haswa jambo la kulingania watu katika Uislamu. Haijalishi umri una miaka mingapi, lakini katika moyo wako na akili yako umebeba hisia gani hapa na umebeba fikra gani hapa. Mtoto kama huyu Mwenyezi Mungu atuwekee, na mfano wake bila shaka wako wengine ndugu zake katika age kama hii, pengine wengine wadogo, wengine wakubwa zake. Mashallah, hawachelewi, ni hunters wa chances. Anapopata fursa haipotezi. Aliwahi kuonana na kiongozi wa serikali yetu aliondoka, Uhuru Kenyatta, na akamsalimia kule State House Mombasa, na pia na baada ya kumsalimia si ati asubiri kujiproud mimi nimeonana na rais ama hivi, hapana, kama wanavyofanya watu wengine, ambapo si jambo baya, lakini alilifanya kubwa zaidi, japokuwa umri wake ni mdogo. Lakini kama nilivyosema, Muislamu siku zote amebeba message katika moyo wake na amebeba message katika fikra zake. Message yenyewe vipi tutawa invite wasiokuwa Waislamu hata kama ni viongozi waje katika Uislamu kwa tabia nzuri, kwa maneno mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Umar mtoto wetu, yeye babake ni Mbulushi, lakini mamake ni Albeiti, yani ana damu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo si ajabu kulingania katika dini, si ndio? Una message gani wataka kuambia vijana wenzako wa Kiislamu na hata wasiokuwa wa Kiislamu, lakini hasa wa Kiislamu wataka kuambia nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Umar Muhammad Abdurasul, na kama alivyosema Sheikh wetu jina
Mimi ni Saleh Al-Ahdal.
Sheikh Saleh Al-Ahdal asema kama hivyo, na mimi pia nawahusia ndugu zangu Waislamu tuache kumwasi Mwenyezi Mungu, tuwe masaa 24 msikitini na tusimaasi Mwenyezi Mungu na tusifanye mambo mabaya kumudhi Mwenyezi Mungu.
Na vijana wahusia nini?
Na
Vijana wenzako
vijana wenzangu nawahusia kwamba msimaasi Mwenyezi Mungu na musiwache kipindi cha swala.
Na. Kwa hivyo tusiache swala na tukishikilia swala. Huo ni ujumbe mkubwa. Yani Sheikh Omar ni kama ametusomea neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tukisimamisha swala tutaweza kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mimi nafurahi sana, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na akupe ilmu nyingi na hikma nyingi, uweze insha Allah siku za mbeleni kuzidi kutumikia dini ya Mwenyezi Mungu.
Amin.
Wasoma wapi?
Al-Khair.
Mashaallah, basi utakuwa katika ahlul khair. Asante sana, barakallahu fik.